Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji kipenzi wa Khalif Live, inakukumbusha kwamba ni Jumatatu teule tena hapa tuko na usaili ambao kwamba siku ya leo tutakuwa tunazungumza na mwakilishi wodi wa Chewele ambaye anajiita governor wa Chewele, Mheshimiwa Yussuf Bile, ambao kwamba ningependa tuzungumze maswala yaliyojiri jana, ambao kwamba tuliweza kuona kulikuwa na hafla ya harusi jana katika mtaa wa Bura, ambao kwamba viongozi wa Irba waliweza kufika hapa. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba licha ya wao kuwa katika chama cha upinzani, wengine ni Azimio Affiliative Party, Jubilee, Wiper, lakini hakuna yote aliyeweza kuzungumzia yale masaibu ama yale mili zenye zinazidi kutolewa pale katika Kware Mukuru kwa Njenga Nairobi, ambao kwamba hawafanyi kazi yao kama upinzani. Tukitoka hapo tuliweza kumwona mbunge wa Garsen Mheshimiwa Ali Ashaka akiweza kutoa matamshi yenye watu wenye hawajui Tana River na hawako Tana River na waliokuwa Tana River na hawana habari watachukulia yale ni maneno ya ukweli, lakini yale ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha mtu mwenye chuki. Ukitazama kwa undani kabisa, na mtu mwenye akili kabisa akitazama yale maneno atakuta yale maneno hayana uzito ndani yake. Ningependa kuzungumza na Mheshimiwa Yussuf Bile ambao kwamba yeye ni MCA katika bunge la kaunti ya Tana River, vile vile ni ndugu yake Clark, na vile vile yeye yuko katika ile kambi ya Irba, aweze kutueleza kama anakubaliana na yale matamshi yaliyotolewa jana na mbunge wa Garsen.
Bismillah. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Yussuf Bile, MCA Chewele Ward, aka Governor Chewele, aka CEO Chewele, aka Boss ya Chewele.
Naam. Majina mengi kabisa hayo.
Majina mengi. Oh, sasa mimi nataka niseme ya kwamba ile matamshi jana imetolewa na Mheshimiwa Ali Ashaka, it is very unfortunate and uncalled for. Hiyo maneno sijaisikia raha na sijasikia vizuri, na sio mimi peke yangu, watu wengi, na haikuwa hivyo muungano ya Irdidda Baritima. Hakuna mahali imesemekana ya kwamba mtu mwenye ako na kazi tumfute kazi, hakuna. So mimi ile tu nataka kusema ni kwamba hiyo matamshi jana aliongea ni matamshi sijakubaliana naye na sitakubaliana naye, kwa sababu unajua sitaki kuongea mingi kwa sababu nimeongea naye kwa simu jana usiku nikimwambia kwamba hiyo maneno mimi imeniudhi na sijaisikia raha. Na mara mingi Khalif, ni kwamba katika hii siasa kuna ile democracy.
Naam.
Wewe unaweza penda uende kwingine, mimi naweza enda kwingine, but at the end of the day sisi kama jamii lazima tutakutana kwa miti, mjadala itafanyika, tutaonekana ya kwamba wapi mahali safi ya kwenda. Hata hii kambi yetu saa hizi pengine tunasema huko Irba ama wapi, inaweza semekana ya kwamba hapa si huko, sisi kama jamii tunaelekea hivi, na hatutakuwa na budi, tutafata mahali jamii imeenda.
Ndio. Kabisa.
Saa hizi bado wakati bado, we have 3 years to go. Sasa saa hizi mambo na siasa na kampeni na kufix mtu, mimi naona ya kwamba Ali Ashaka kumfix Abdullahi ni kunifix mimi, kwa sababu wanafaa kuniheshimu mimi, kuniangalia mimi.
Kabisa.
Kwa nini unamwangalia yeye na mimi niko na wao hapa? Kwa nini una stretch mkono yako huko mbali, unaenda unashika yeye na mimi niko hapo? So mimi nataka niseme ya kwamba hiyo maneno sijasikia vizuri, na nataka tu nimwambie ya kwamba kuanzia jana, juzi na hii wiki iliyopita nilikuwa nasikia a lot of intelligence report ikisemekana ya kwamba oh, DCI walimpigia Abdullahi, sijui CCIO walimtafuta, sijui magistrate ya wapi nini, all agencies walikuwa wanatafuta Abdullahi.
Ndio.
Nilikuwa nasikia namna hiyo, lakini leo jana nikajua ya kwamba ile maneno na ile watu ambayo walikuwa wanatafuta na ile agencies walikuwa wanatafuta ni kweli, because ile clip jana alimake akisema ya kwamba yeye anachukua 200, 200,000, akasema ako na mabasi, akasema ako na hoteli 5 stars na ako na assets mingi. Hiyo already ni kumweka ndani. Hiyo clip yenye jana ametoa, watu wangapi watasikiza?
Kabisa.
Itakuwa viral kiasi gani? Itaweza mletea shida kiasi gani? So mimi tu ile tu nasema ni kwamba leo hii ama kesho police constable kutoka police station ya Hola ama any other place akimpigia Abdullahi Kumwambia kwamba hata wakitaka room wampreserve room kwa Tana Grand, mimi nasema kwamba hiyo imetoka kwake, na nitasema atakuwa held responsible because yani namaanisha at least akipigiwa na nani, hata miiba kidogo tu imdunge, tutajua kwamba he will be held responsible.
Ndio. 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 Kabisa. Ali ya shaka.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo sasa wewe unasema unashona viatu wake, yeye anashona sanda yako. Wewe uko katika ile kambi ya Irba unashona viatu vyao, nao wanashona sanda yako kutoa maneno ya uongo dhidi ya ndugu yako. Utazidi kukaa kwenye ile kambi?
Khalif, wewe unanijua mimi ama umenisikia? Wewe umenijua, unanijua ama umenisikia? Nimekwambia siasa ya fitina, chuki, uhasama siko ndani mimi.
Ndio. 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 Kwa hivyo kuanzia leo wewe sio
Mimi kama ni mambo na fitina na kufutana kazi na kuleta chuki baina ya jamii na kuweka mtu kwa ukuta, mimi hiyo si mimi haikuwa hiyo kwa ajenda yangu.
Ndio. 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 Ajenda yako ya kujiunga na wao.
Na kama hata kama itakuwa mambo itakuwa namna hiyo, mimi sitakuwa huko.
Ndio. Okay.
Tulete watu pamoja.
Ndio.
Hii mambo angalia saizi, mimi nimetumaniwa message ya kwamba tarehe 22 ambaye ni Monday, wazee wa elders wanatuita all MCAs, the same same elders wetu wakawaita wale Voice of Wardei ambayo walikuwa kando, meaning that wazee kuna vile wanasuka mambo wakitaka kuleta watu pamoja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini wewe unataka kuharibu all that? Kwa nini unataka kutumia kifua? Kwa nini unataka kutisha mtu? Kwa nini hiyo siasa ya kutishana ya kifua hiyo imepitwa na wakati? Hatutakubaliana. Watu tuende polepole, wakati wa siasa bado.
Ndio.
Hii mambo mimi nakumbuka wakati miaka 5 iliyopita kina Mheshimiwa Adomo na Kaira walikuwa MCAs, walikuwa wanakujanga kwa miti ya jamii, wakiambiwa hebu mtueleze mmetufanyia nini, walikuwa wanasema miaka 5 sisi tulikuwa tunazuia clerk kwa ofisi asitolewe.
Ndio. Ndio. Kukaa kwenye hiyo kiti. Ndio.
Yani walikuwa wanasema they were protecting him all over.
Ndio.
Kila mara sasa wanasema mara tulikuwa tunahamia upande hii, mara upande hii, yani kuhakikisha kwamba hiyo kiti imebaki.
Kuhakikisha kwamba ile kiti Ndio.
Kwa nini mimi nisiprotect? Kwa nini mimi sitaulizwa kesho?
Utaulizwa.
Jamii hao wataniuliza.
Watakuuliza.
Na kwa nini wakati hiyo hakutolewa ama hakuwa na shida, leo hii apelekwe kwa EACC pengine ama
Na apelekwe EACC kwa maneno ya uongo kabisa.
ama apelekwe leo hii mimi niko pale, ama ikuwe ambiwe wewe tuko kwa investigation, kaa kando. Unaona sasa jamii mimi watanichukulia aje?
Ndio.
Si mimi hiyo swali pia bado mimi nitaulizwa.
Utajibu.
So mimi ile kitu nasema ni kwamba lastly, siasa ya fitina, siasa ya fitina na chuki, mimi siko ndani.
Ndio. Ndio.
Na hatutakubaliana nao.
Kabisa.
Na natuma hii ujumbe kwa the Irba fraternity ya kwamba tusitoetoe, yani tusigusane gusane sana.
Ndio. Tusigusane gusane. Ndio.
Kila mtu ako na aibu hapo.
Ndio.
Usiguzeguze aibu ya mwenzako sana.
Ndio.
At the end of the day tuko na imani ya kwamba jamii itakutana, tutaenda upande moja. Lakini ukianza kutumia kifua mingi, ukianza kusema kwamba hii yangu lazima ifuatwe, hapana.
Ndio. Hiyo ni dictatorship sasa.
Kuna hiyo democracy.
Ndio.
We in sovereign state.
Yeah.
Kwamba ya mtu anaweza enda ile mahali anataka.
Ndio.
So ikiwa bado tunajua kwamba tunahitaji kila mtu,
Ndio.
tusisukume mtu kwa ukuta namna hiyo. Mimi hayo ndo yangu. Nataka tu niwaambie kwamba hiyo maneno ya jana ya Mheshimiwa Ali Ashaka, sikubaliana naye leo, sitakubaliana naye kesho, na sitakubaliana naye kesho kutwa.
Hukubaliana nao kabisa. Ndio.
Na naambia the other Irba team ya kwamba ya principles ya kwamba matamshi kama hiyo na maneno kama hiyo tusiwahi sikia tena.
Irba team principles. Ndio.
Hiyo ndio mimi ile kitu nasema. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Kama ungekuwa na maoni yoyote kwa wakazi wako wa Chewele labda
Wakazi yangu wa Chewele, mimi juzi Friday nilikuwa nimeanza kutembea huko ndani, tunaambia ya kwamba tumepitisha bajeti.
Ndio. Ndio.
Kila mtu anajua hii serikali. Hii serikali ni serikali unapitisha kitu Haitekelezwi.
Lakini haitekelezwi.
Implementation ni shida.
Ndio.
Tuliweka project mahali mingi kwa ward, haifanyiki. Ndio hata juzi tulikuwa tunaulizana tukiwa wao mawaziri na wachifu sasa wakikuja, ni kitu gani inawasumbua nyinyi msifanye kazi yenu?
Ndio.
Hizo ndio vitu mara mingi tulikuwa tunauliza hao. So ile kitu mimi nataka niwaambie hao wakuwe na imani ya kwamba katika bajeti hii tumejaribu kuitenga.
Nimejaribu kutenga Wadisa wapate maji inshallah.
Ndio.
Nimeweka Matagala wapate dispensary.
Ndio.
Nimeweka Chardende wapate street light. Nimeweka inaitwa nini, Dukanotu wapate water kiosk, na nimeweka tena Chardende pia tuongoze water kiosk. So nimeweka a bit at least some project ya kwamba itanufaisha wananchi yangu huko.
Ndio.
So inshallah mkuwe na imani ya kwamba na tuombeane that budget ikikuwa sawa, tuombe Mungu ya kwamba all those things will be implemented.
Ndio.
Hiyo ndio ile kitu mimi nataka kuambia, muishi kwa amani, muishi kwa salama, na mambo ya siasa na hapa isiwasumbue, wakati yake bado.
Naam.
Saa hii tuko kazi, tunataka kuwafanyia wananchi kazi.
Ndio, wacha wafanye mfanye kazi.
Wakati wa siasa itafika, ikifika tutakuja kwa meza tuoneshane ya kwamba katika hata hizi project yenye saizi na kuelekea saizi venye tunaongea, ile project ya Tukanoto ya maji inaendelea and it's almost complete, na ile ya Kamuthe in the next 2 weeks tutaenda kuchimba borehole mbili huko Kamuthe, ipate itandike maji Chardende, Kamuthe na mpaka Tukanoto.
Ndio. Naam. Naam. Hiyo borehole. Naam. Naam.
So inshallah tuna hope ya kwamba tutafanya. So wacha tufanyie watu wetu kazi kwanza. After that, wakati wa kile kitu iko na wakati yake. Ikifika wakati ya siasa tuko macho bana. Yes, hiyo ndio ile kitu nataka kuambia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Naam, shukran kabisa mpenzi mtazamaji wa Khalif Live. Ni haya kutoka Mheshimiwa Gavana wa Chewele, Mheshimiwa Yussuf Bile. Na mimi nakwambia ni mwaka 2024, siasa sio mchezo chafu, ila wanasiasa ndio wachafu. Ukisikia maneno mwanasiasa anatoa matamshi ya chuki, jua hayo ni ya uongo. Usiweze kufuatilia kila unayosikia, maana wengine wana chuki na wana husda wamezaliwa nayo. Tegea kutazama Khalif.